Kimbia, lakini hata watoto ni muhimu wapate chakula chao cha kiroho. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tupige magoti tuombe kwa ajili ya somo letu la leo. Tuombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi, unastahili sifa, heshima na utukufu. Uweza ni wako, mamlaka ni yako na nguvu ni zako. Baba, ninakusihi unitakase kinywa changu na moyo wangu na fikra zangu na fahamu zangu, ukapande neno lako katika moyo wangu na katika kinywa changu, ili watoto wako wanaposikia mchana huu wakabarikiwe. Ninapowahubiria wengine na mimi ukanihubirie. Wabariki watoto wako. Kama kuna mtu amekuja naumwa, ukamponye. Aliyefungwa na nguvu za giza ukamfungue. Aliyechoka na kukata tamaa ukampatie afya njema. Baba, hata yule aliye katika mashaka na wasiwasi, Baba, ukamtie neno lako ndani ya moyo wake na kuamsha imani yake. Utusaidie sisi na watoto wetu, tunahitaji kuokolewa katikati ya udanganyifu uliopo duniani, tunahitaji kukuona wewe. Utusaidie, kwani tumeliamini jina la mwana wako na kutumai katika yeye na kuamini katika haki inayopatikana katika damu yake na kuhesabiwa haki katika jina lake. E Bwana, wewe ulianzisha imani yetu ukaitimiliza sawasawa na ahadi yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Wakati natafakari nasema nitoe somo gani siku ya leo, nikaona tuendelee na somo nilipoishia katika Sabato iliyopita. Zamani wakati nahubiri nilikuwa najitahidi kuliwaisha waisha ili angalau kila kitu kisemwe, lakini siku hizi nimejifunza kwamba ubiri unatakiwa hata useme maneno matatu tu, yamkini hayo ndiyo yaliyokusudiwa siku hiyo kusikiwa. Kama muda umeisha umesema maneno mawili, manake hayo hayo ndiyo yaliyokusudiwa kusikia. Lakini mimi nabarikiwa tunapokusanyika pamoja hapa tukitiana moyo na kutiana nguvu. Haleluya.
Amen.
Katika somo lililopita tulijifunza uamsho na matengenezo, na somo la leo lina kichwa hicho hicho, uamsho na matengenezo. Tukaona sehemu ya kwanza kwamba mtu anapoamshwa, tulimwona Zerubabeli alipoamshwa, watu waliokuwa pamoja naye wakaamshwa roho yao. Mungu akaiamsha roho ya Zerubabeli na Zerubabeli akaweza kujenga, akaweza kufanya kazi katika nyumba ya Mungu. Tukaishia kuangalia uamsho, lakini tukaona uamsho unaenda pamoja na matengenezo na matengenezo yanaenda pamoja na uamsho. Hauwezi kufanya matengenezo pasipo kuamka. Tukagusa kidogo habari za mtu wa Mungu, mfalme wa Israeli, katika kile kitabu cha Wafalme, namna ambavyo aliamua kufanya matengenezo ya kufuta na kubadilisha mfumo uliokuwepo katika taifa la Israeli, mfalme Yosia. Tuliishie hapo katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 8, tukaanzia tena 23:5 mpaka 28. Tukaona namna mfalme Yosia alivyofanya matengenezo makubwa katika taifa la Israeli, akaondoa miungu, akaondoa kila namna ya ibada ambayo ilikuwa kinyume cha Mungu. Sasa tukirudi katika kanisa la Kristo, kwa nini tunafanya matengenezo? Kwa nini tunafanya matengenezo? Kwani nini kimeharibika mpaka tufanye matengenezo? Msomaji,
Ndiyo mwalimu.
Hebu twende katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18.
16:18 Mathayo inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndiyo.
Point katika fungu hilo hapo ni kwamba Yesu anasema atalijenga kanisa lake juu ya mwamba huu. Yaani yeye ambaye ni mwamba atalijenga kanisa lake juu ya mwamba huu, juu ya imani kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na anasema milango ya kuzimu haitalishinda. Hiyo ndio point ambayo nitaka tuikamate, kwamba Yesu anaahidi kwamba naunda kanisa, natengeneza kanisa, halafu milango ya kuzimu haitaweza kulishinda hilo kanisa. Sasa kama milango ya kuzimu haitaweza kulishinda hilo kanisa, ya nini tufanye matengenezo wakati kanisa alilolianzisha Yesu, Yesu aliahidi kwamba halitashindwa, halitaanguka. Matengenezo ni ya nini? Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 7 unatupa picha nyingine inayolikabili kanisa, inayowakabili watakatifu wa Mungu. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 7 ambayo inatupelekea sasa kuingia katika faith mpya, katika mwanya mpya wa kufanya matengenezo. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 7, msomaji.
Inasema, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Akapewa kufanya vita na watakatifu na kufanya nini?
Na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Yesu anasema analijenga kanisa lake juu ya mwamba huu na milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini Yesu huyo huyo anakuja kumuonesha mtumishi wake Yohana kwamba kuna huyu ambaye amefanya vita na watakatifu na kuwashinda. Haleluya.
Amen.
Tunafanya matengenezo kwa sababu hapo katikati tangu Yesu mpaka leo hii miaka 2000 iliyopita kuna mahali ambapo mnyama alifanya vita na watakatifu na kuwashinda. Danieli anapozungumza habari yake anasema hata kuiangusha kweli chini, aliangusha kweli chini. Sasa kweli kama imeangushwa chini, ndiyo maana lazima tufanye matengenezo, na tunafanya matengenezo kwa sababu ilishaahidiwa kwamba kungekuwa na shida. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 29 na 30. Mtumishi wa Mungu Paulo ananena maneno haya. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 29 mpaka 30.
20:29 mpaka 30 nasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi.
Wasilihurumie kundi.
Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Tunafanya matengenezo kwa sababu wakati kanisa ambalo limejengwa juu ya Yesu Kristo, wakati Yesu alisema milango ya kuzimu haitalishinda, na ni kweli haitalishinda kwa sababu litadumu kuwepo, lakini kuna kushindwa, watakatifu wametabiriwa. Na hapa Paulo ameshahubiri Injili, anasema pamoja kwamba nimehubiri Injili, lakini najua baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie hao. Kwa sababu kuna watu walioibuka wakinena mapotovu na kuwavuta wanafunzi wawaandamie wao, wakatengeneza kanisa jingine ndani ya kanisa. Ndio maana tunalazimika kufanya matengenezo. Pamoja na Yesu kusema kwamba milango ya kuzimu haitalishinda kanisa, kuna jambo lingine alilisema Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 13, katika mifano aliyoinena mstari wa 33. Mathayo sura ya 13 mstari wa 33. Kwa nini tunafanya matengenezo?
Inasema, akawaambia mfano mwingine.
Akawaambia mfano mwingine.
Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga Hata ukachachwa wote pia.
Wote pia. Natosha. Yesu amesema nalijenga kanisa lake juu ya mwamba huu, milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini anarudi anasema ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaistiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Sitaenda zaidi kuhubiri habari ya chachu hii. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 nitagusia kidogo, 16 mstari wa 6 na wa 11 kwa ufupi.
16 mstari wa 6. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
Angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
Mstari wa 11 au? Inasema, imekuwaje mfahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo.
Kwa chachu ni mafundisho potofu. Anaposema Mafarisayo na Masadukayo hazungumzii specifically, anazungumza habari ya walimu. Maana Paulo anasema mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi. Kwamba pamoja na kwamba injili ilikuwa imeshahubiriwa na Yesu, ila Yesu ametoa tahadhari kwamba katika habari za huu ufalme wa Mungu kuna mwanamke mmoja katika process atatwaa chachu na kuificha katika pishi tatu za unga, alafu katika kipindi fulani unga wote utachacha. Wapenzi, tunaishi katika kipindi ambacho unga umechacha. Mafundisho ya kweli ya Kristo yamechanganywa na chachu, yamechanganywa na udanganyifu wa shetani. Na kwa sababu hiyo inatulazimu kufanya matengenezo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
17:1 mpaka 2 Ufunuo. Inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
Amen. Mwanamke huyu, wanaokaa juu ya nchi wamelewa kwa mvinyo ya uasherati wake. Amewalevya mataifa. Yesu akizungumza habari za huyu mwanamke anasema alitwaa chachu akaificha katika pishi tatu za unga, na unga wote ukachacha. Wapo Wakristo wanasema, wewe bwana, mambo ya matengenezo. Ushawahi kusikia mtu mmoja anakaa, alikuwa na kanisa lake, anaanza kukemea, nakemea roho za matengenezo. Sasa wewe unakemea roho za matengenezo wewe? Unakemea roho za matengenezo. Kwa nini tunatengeneza katika kanisa? Kwa sababu kuna kitu hakiko sawa. Kuna vitu vimeharibika hapo katikati ya Kristo na sisi. Kuna mambo yameharibika. Ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu imechanganywa na chachu, imechanganywa na udanganyifu wa shetani. Na kwa bahati mbaya, huo udanganyifu wa shetani hajauleta plain, hajauleta kama wenyewe, ameuchanganya katika mafundisho ya Kristo. Hakwambii kwamba Mungu hayupo. Anakwambia Mungu hayupo, sasa huyu shetani. Anakwambia Mungu yupo. Mungu yupo. Lakini huyu Mungu ana nafsi tatu. Mungu yupo. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu, lakini hakuzaliwa. Chachu. Ndiyo maana wapenzi, tunalazimika kufanya matengenezo na tusije tukadanganya na kudanganyika kuamini kwamba tuko salama tukaacha kufanya matengenezo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza.
Angalia naye nena shahidi mwaminifu.
3:1 Ufunuo inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu, na zile nyota saba.
Ndio. Andika. Aliye na roho saba za Mungu, Ndio.
Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina
Nayajua matendo yako, Tulia. Nayajua
matendo yako.
Vitalis, Yesu anajua matendo yako yote. Hakuna kitu ambacho unaweza ukamficha. Nayajua matendo yako, hata kama una declare kwamba wewe ni Mkristo. Najua matendo yako, yale mambo ambayo unayajua wewe peke yako katika dunia hii, Yesu anayajua. Yaani kama umeoa mke hajui, kama una watoto hawajui, kama umeolewa mume hajui, familia haijui, lakini Yesu anasema najua matendo yako. Endelea.
Ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa.
Una jina la kuwa hai nawe umekufa. Kwa nini tunafanya matengenezo? Kwa sababu tuna jina la kuwa hai lakini tumekufa. Wakristo, takwimu za dunia zinasema Wakristo wako zaidi ya bilioni 2, lakini wamekufa. Wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Anayesema hivyo sio mimi, anayesema hivyo ni Yesu. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Unaweza ukajiweka sema, alikuwa anazungumza na kanisa la Sardi. Wewe kajiweke wewe. Yesu anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Ndio unasema nimeokolewa, nimeokoka. Nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Ndio. Najua kwamba umeokoka. Najua kwamba unatangazia watu kwamba umeokoka, ila umekufa. Mimi ni Kristo, nimeamini. Ndio najua. Nakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio najua. Una jina la kuwa hai, najua. Habari ya jina naelewa kabisa kabisa, wala hiyo hainisumbui. Najua. Lakini umekufa. Kufa. Ndio mimi nimeamini. Soma Biblia. Nahubiri. Jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa nini tunatakiwa kufanya matengenezo? Kwa sababu tangazo linasema na jina la kuwa hai lakini umekufa. Soma msomaji.
Ndio. Hiyo Ufunuo.
Ufunuo, endelea hapo hapo.
Nilikatisha.
Ufunuo 3:1.
Inasema nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yamekamilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
Natosha. Nataka uishie 2. Uwe mwenye kukesha. Sitaki kuzungumzia habari ya kukesha kwa mtu aliyekufa. Hata siku moja mwingine Mungu atamfunulia azungumze habari ya kukesha. Nimekuwa nikijifunza hili somo binafsi. Ninapohubiria wengine najihubiria mimi mwenyewe pia, najikumbusha. Yesu anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Alafu anasema suggestion ya kwanza anasema uwe mwenye kukesha. Uwe mwenye kukesha. Sitazungumzia habari ya kukesha. Lakini anasema uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Kuna mambo yashakufa tayari, ila kuna mambo umesaza yanataka kufa. Kuna mambo fulani umesaza na yanataka fanya nini? Kufa. Usipokesha yanakufa na yenyewe. Kwa nini tunafanya matengenezo? Kwa sababu tunataka kuyaokoa mambo yanayotaka kufa yasife. Tuna jina la kuwa hai lakini tumekufa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu anasema maana sikuona matendo yako ya kuwa yamekamilika mbele za Mungu wangu. Sikuona. Ndiyo matendo unayo, sisemi kwamba matendo huna. Matendo unayo. Imani unayo, matendo ya imani unayo. Lakini hayajakamilika mbele za Mungu wangu. Mwana Mungu anasema matendo Unayo Prince, matendo unayo, lakini hayajakamilika mbele za Mungu. Tendo unayo mzee wa kanisa, lakini anapokuangalia sema hayajakamilika. Sema umepimwa, muonekana umepungua. Umepimwa, muonekana umepungua. Matendo unayo, unasali, unaomba, unatubu, unaungama, unashuhudia, unatoa zaka, unatoa sadaka, lakini matendo yako hayajakamilika mbele ya Mungu wa Yesu. Kwa nini tunafanya matengenezo? Kwa sababu matendo yetu hayajakamilika mbele za Mungu wa Yesu. Sema, nani anayeweza kukaa na moto urao? Nani anaweza kukaa na baba yake Bwana wetu Yesu Kristo? Nani? Mtu anayeenda kwa kutetemeka alisikia hapo neno la Mungu. Nani anaweza kukaa na moto ulao? Nani? Haleluya.
Amen.
Matendo yako hayajakamilika, Yesu anasema. Alafu anakupa ushauri kwamba ufanye matengenezo. Kwa nini tunafanya matengenezo? Kwa sababu matendo yetu hayajakamilika. Tunafanya matengenezo ili tuwe wakamilifu. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 20. Waebrania sura ya 12 mstari wa 20.
12:20 Waebrania inasema, Maana
Ndiyo. 12 mstari wa 20. 13:20. Hebu nenda
13:20. Inasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo, kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema.
Ndiyo. Awafanye ninyi waumini wa kanisa la Tegeta Dawasco, Wakristo mnaolikiri jina la Yesu Kristo, mnaokiri kwa vinywa vyenu kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Malizia.
Mpate kuyafanya mapenzi yake,
mpate kuyafanya mapenzi yake,
naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Amina.
Mungu ana standard fulani ameiweka, na standard hiyo aliyoiweka ni ya mwana wake. Mungu anataka tufikie standard ya mwana wake, ila anapotuangalia anaona hatujakamilika, lakini anatupa tumaini, anatupa ahadi kwamba Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Mungu aweza kutufanya sisi tulio nia kumfuata yeye kuwa wakamilifu. Aweza. Haleluya. Mungu anaweza kutufanya kuwa wakamilifu. Yesu anachokisema ni nini katika kitabu cha Ufunuo 3:2? Kwamba mambo yako yamekufa, sio makamilifu. Anachokizungumza ni nini? Anazungumza kile ambacho Mtume Yakobo alikizungumza katika Yakobo 2 mstari wa 22. Hebu soma hapo Yakobo 2:22.
Inasema, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale.
Imani inatakiwa ikamilishwe, na imani haikamilishwi kwa maneno. Imani haikamilishwi kwa kujidanganya wewe mwenyewe. Imani inakamilishwa kwa matendo yale, matendo ya imani. Haleluya. Mungu na atufanye kuwa wakamilifu, tupate kutenda kila tendo jema. Haleluya. Kwa nini tunafanya matengenezo? Kwa sababu tunataka kuwa wakamilifu. Kitabu cha Matendo Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17.
Inasema, Kila andiko lenye pumzi Ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Ndiyo. Kuna standard Mungu ameweka. Unatakiwa ukamilishwe. Natakiwa nikamilishwe, nipate kutenda kila tendo jema. Yaani tendo jema isiwe kitu cha kujinyima. Ah, nimejinyima sasa, nimetoa msaada. Ah, isiwe tendo jema, isiwe kitu cha kujinyima. Upate kutenda kila tendo jema, kila kitu kinachoitwa chema utende. Haleluya.
Amen.
Na moja ya kitu ambacho anasuggest Paulo anasema, unajua maandiko yanaweza kukuhekimisha. Matengenezo yanahusisha maandiko, yanahusisha maandiko matakatifu. Ili tufanye matengenezo, moja ya silaha tunayoitumia katika kufanya matengenezo ni maandiko matakatifu. Haleluya.
Amen.
Tunafanya matengenezo, pointi ya kwanza, ili tuwe wakamilifu. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba ndani yake hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Unatakiwa ukamilishwe ili uweze kuingia. Kinyonge hakitaingia. Na ndiyo sababu tunaitwa kufanya matengenezo. Ndio maana tumejiita wana matengenezo. Sasa hapa huwa watu wengi tunashindwa, hasa hasa ulimwengu wa Kikristo huwa wanashindwa kufanya matengenezo, au matengenezo huwa yanaishia njiani kutokana na ile concept ya dhehebu. Watu wanaanza vizuri kufanya matengenezo, baadaye wanatengeneza dhehebu. Na dhehebu sio mbaya, mimi sikatai mtu ambaye yupo katika harakati za madhehebu, sina shida naye wala sipingani naye. Lakini dhehebu huwa ina changamoto moja kwamba ukishakuwa dhehebu, maana yake unajiisolate na Wakristo wengine. Unachotangaza ni kwamba Wakristo wengine wana uongo, wewe umekamilishwa. Na utatumia muda mwingi sana kujidefend, kujionyesha jinsi ulivyokamilika. Ndio mafungu yale yanakuja kwamba mafungu yale yanakuja, unatumia unasema apate kumletea Kristo bikira safi. Utaanza kuambia watu, uone, umeona kanisa la Mungu ni bikira safi lisilo na mawaa wala kunyanzi. Sasa sisi ni kanisa safi lisilo na mawaa wala kunyanzi. Ndio lugha ya kidhehebu hiyo. Lakini Yesu anasema wewe, mambo ya bikira safi hayo, bikira safi, wewe umekufa. Una jina la kuwa hai, ila umekufa wewe. Achana na kujidanganya hiyo mambo ya bikira safi. Umekufa, una jina la kuwa hai ila umekufa. Kesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Ndio, una mambo fulani mazuri, mambo fulani mazuri, lakini na yenyewe yanaenda kufa. Una jina la kuwa hai, umekufa. Sasa wengi tumefungwa katika theory ya dhehebu. Tulivyofungwa katika theory ya dhehebu, katika fikra ya dhehebu, tukaacha kufanya matengenezo. Tukaamini kwa sababu tumetoka katika dhehebu fulani, tukaingia kwenye dhehebu fulani, basi tuko sawa sawa. Sisi tuna ukweli wote. Nasikia mtu, tuna ukweli wote. Tukaacha kufanya nini? Matengenezo. Lakini Yesu anasema mwanamke huyu alichukua chachu akaificha katika pishi tatu, akaificha katika mafundisho makuu matatu ya matengenezo. Mafundisho ya matatu yote lazima yafanyiwe matengenezo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna chachu imefichwa, kuna chachu imefichwa. Mengine tulitoka nayo huko, tumekuja hapa kufanya matengenezo. Haleluya.
Amen.
Tumekuja hapa kufanya Matengenezo, kujikagua kila fundisho tuliloliamini huko na hata tunaloliamini sasa, kwamba ndivyo asemavyo Bwana, ndivyo anavyosema. Acha ile fikra ya kizehebu, sisi bwana zehebu, kwani sisi tunaaminije hapa? Wakati mwingine hivi sisi tunaaminije hapa? Kana kwamba kuna mtu anatakiwa atuambie ambaye ametukusanya hapa. Tunatakiwa tufanye matengenezo katika kila kipengele cha maisha yetu ili tuwe wakamilifu, tukamilishwe, tupate kutenda kila tendo lililo jema. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Somo ni uamsho na matengenezo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23.
Inasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo. Awatakase kabisa. Ipata hiyo? Ah, bado watu hawajaipata.
Narudia.
Hebu irudie.
Mungu wa amani mwenyewe,
Mungu wa amani mwenyewe
awatakase kabisa,
awatakase kabisa.
Nanyi nafsi zenu na roho zenu.
Moja, subiri, nenda taratibu.
Nanyi nafsi zenu,
nanyi nafsi zenu.
Na roho.
Matengenezo ya kwanza yanaanza na nafsi. Nafsi yako lazima uifanyie matengenezo. Nafsi yangu mimi lazima niifanyie matengenezo. Daudi anasema, Bwana uchunguze moyo wangu, uone kama iko njia iletayo majuto, ukaniongoze katika hiyo. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Mungu atakase nanyi nafsi zenu. Matengenezo ya nafsi lazima yafanyike. Namba 2,
na roho zenu.
Na roho zenu. Roho, unaingia katika ulimwengu wa roho. Umetoka kwenye nafsi, umetoka kwenye personality, umetoka kwenye mvuto, namna unavyovutwa, namna mienendo yako na kitu kinachokuvutia, vitu unavyovipenda, ni series ni nini, lazima uvifanyie matengenezo. Alafu kutoka hapo uende kufanya matengenezo katika roho. Roho inamaanisha kile unachokiamini. Yesu anasema maneno haya niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Kile unachokiamini, fundisho unayoyaamini lazima yatakaswe, lazima yatakaswe. Mambo yote unayoyaamini lazima yafanyiwe utakaso. Tunafanya matengenezo katika nini? Katika nafsi. Tunafanya matengenezo katika nini? Katika roho. Na mwisho nini? Msomaji.
Na miili yenu.
Na miili yenu. Alafu
muhifadhiwe muwe kamili.
Muhifadhiwe muwe kamili.
Bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
bila lawama, Hapo sasa ndo linakuja ile aliyosema Paulo kwamba kanisa takatifu, bikira safi, limechongwa, limehifadhiwa, limewekwa kabatini, limehifadhiwa, linasubiri kuja kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Dhahabu imesafishwa, pigwa msasa, pigwa, kila kitu kiko vizuri, alafu nawekwa kabatini. Nasema sasa hapa huyu anasubiri mbinguni. Muhifadhiwe muwe kamili, muwe kamili. Lakini unatakaswa katika nini? Nia, moyo, alafu na mwili. Kuna wengine wanasema Mungu haangalii mwili. Ndo imani za Babeli. Lakini kuna matengenezo ya mwili. Lazima matengenezo ya mwili yafanyike katika maisha yetu. Hatuwezi kukamilishwa tukifanya tu matengenezo ya nafsi na roho tukaacha matengenezo ya mwili. Hatutaweza kukamilishwa. Hatutaweza kukamilishwa. Lazima tufanye matengenezo ya nafsi zetu. Tujiulize, nafsi hivi hivi, nafsi hii, huu moyo huu, hivi moyo. Kuna wakati nakaaga na utafakari moyo wangu na uchungu sana. Hivi moyo huu. Moja ya hindrance kubwa sana ya kuokolewa ni moyo wa mtu. Nimekuwa nikijifunza hili somo la moyo, nitaishia kidogo, sitaenda mbali. Alafu ikibaki dakika 10 uniambie. Kwa nikijifunza somo hili la moyo, Nagundua kwamba moyo ni kitu cha hatari sana kwa binadamu. Yaani ile personality ya ule utu wako ndio unaokupeleka jehanamu. Yaani katika huo, yaani Yesu anaweza akampiga shetani, akapiga manabii wa uongo, akapiga wote, afa akakuacha hivi peke yako na ukapotea. Yaani shetani hayupo, nabii wa uongo hayupo, ila huko wewe peke yako na moyo wako. Afu moyo wako ukakupeleka jehanamu. Lazima nafsi yako itakaswe, lazima nafsi yako itakaswe. Afu takaswe na roho. Alafu kisha takaswa hivyo vitu vitatu na mwili. Mwili lazima nao ufanyiwe matengenezo. Lazima matengenezo yafanyike ya afya. Lazima yafanyike ili uwe mkamilifu. Sio kwamba hujaokolewa, umeokolewa ndio. Umeamini ndio, umeandikwa katika kitabu cha uzima ndio, ila unatakiwa kuwa mkamilifu. Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 13.
Waefeso 4:13 inasema, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
ndio na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
hata kuwa mtu mkamilifu,
hata kuwa mtu mkamilifu,
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mungu ameseti standard ya mwana wake, tufananishwe naye, tufike kimo, cheo cha ukamilifu wa Kristo. Anasema hata sisi tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Tunaitwa kuwa wakamilifu, na ili tuwe wakamilifu lazima tufanye matengenezo. Tufanye matengenezo ya nafsi, tufanye matengenezo ya roho, na tufanye matengenezo ya mwili. Na matengenezo hayawezi kufanyika mpaka tumeamshwa. Mpaka tumeamshwa. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli, akajenga nyumba. Mungu anaweza akatusaidia tuwe na imani hata kama tunajiona wapungufu na kujiona kwamba si wakamilifu, lakini ahadi za Mungu ni za kweli. Ahadi zake ni za kweli. Kama alivyoiamsha roho ya Zerubabeli, akafanya matengenezo, akajenga, na watu waliokuwa pamoja naye wakaamka, wakajenga. Mungu aweza kutuamsha roho zetu tukafanya matengenezo. Tusijidharau, Kiingereza Kiswahili kimekuwa kigumu. Tusijidharau. Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza kutuamsha roho zetu. Mungu anaweza akauisha. Ndio yeye mwenyewe anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Kuna mambo yamekufa katika maisha yako, lakini Mungu anaweza akayauisha kwa Roho wake Mtakatifu. Msomaji, nisomee kitabu cha Warumi sura ya 8. Nakaribia kufika mwisho, sitaenda mbali sana. Sura ya 8 mstari wa 11.
Nasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Haleluya.
Amen.
Ataihuisha. Unajua maneno ya Yesu unatakiwa uyachukue kama yalivyo. Yesu anasema kupitia mtumishi wake Paulo, ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake yeye, kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Mungu ana uwezo wa kutuuisha, anaweza wa kutuchonga, wa kututengeneza na kutufanya kuwa kamili, alafu tukahifadhiwa kwenye kabati tukasubiri ujio wa Yesu mara ya pili. Lakini matengenezo lazima yafanyike katika Maeneo matatu: nafsi, roho na mwili. Na muda mwingi sana tunaoutumia hapa kanisani tujikite kufanya matengenezo katika hivi vitu vitatu: nafsi, roho na mwili. Niwashirikishe kidogo kitu ambacho nilikuwa najifunza. Kwanza nikajiuliza moyo ni nini? Nikapata kuwa moyo ni sehemu ya mwanadamu inayotunza na kuzalisha mawazo, hisia, mtazamo, utu wa ndani, maamuzi, nia, makusudi, mivuto na matamanio. Yaani moyo ndo wewe mwenyewe, utu wako wa ndani ambao huwa unazalisha mawazo, huwa unazalisha hisia. Unapata hisia leo nisiende kanisani na hauendi kweli, japokuwa ni siku ya Sabato. Yaani hisia inakuja sasa, usiende. Huo ni moyo sasa. Haleluya.
Amen.
Moyo unapata hisia sasa, kwani nikizini mara moja Yesu atasamehe. Huo ni moyo sasa. Moyo huwa unazalisha hisia, unazalisha mtazamo wenyewe tu, wala huhitaji kuambia, wenyewe automatically, kama kakiwanda fulani hivi, yani kanakaa hivi kanatibuka tibuka hivi, kanatibuka tibuka tu, kanazalisha hisia, chuki, kanazalisha maamuzi, nia, makusudio. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 19, hebu soma hilo fungu. Mathayo sura ya 15 mstari wa 19.
Inasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
Moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu,
uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo, na matukano.
ushuhuda wa uongo Na matukano. Hayo yote
Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Haleluya. Hayo yote yanatoka katika mtu, yaani hayatoki kwa shetani, yanatoka ndani ya moyo. Na huu moyo, ili tuweze kuwa wakamilifu, lazima ufanyiwe matengenezo. Nafsi lazima ifanyiwe matengenezo. Lazima nafsi yako ifanyiwe matengenezo. Ningeweza kuendelea zaidi kufafanua moyo, lakini kwa ajili ya muda nitaishia hapo. Ila kabla sienda mbali, tumeona kwamba ili tuamshwe tunaamshwa na Roho. Lakini Roho ana kizuizi. Ana kizuizi. Na kizuizi kinachoizuia Roho wa Mungu kutuamsha ni nafsi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 anzia mstari wa 4. Hichi kisa ni kirefu sana.
Inasema
Anzia mstari wa 21 kwa ajili ya muda.
21.
Kabla hujaenda mbali nisimulie kidogo kwa ufupi. Filipo, baada ya Stefano kuuawa, Filipo, moja ya mtu nampenda sana kujifunza habari zake ni Filipo. Alikuwa na moyo ambao ni sumaku. Yaani yeye alikuwa ni connector. Alimconnect Nathanaeli kwa Yesu. Na wale watu wanafunzi walienda kumuona Yesu, yaani mtu wa kwanza kumuona alikuwa ni Filipo, akawapeleka kwa Yesu. Na hapa napo, yani Filipo alikuwa na moyo fulani hivi tofauti kabisa. Sasa baada ya Stefano kuuawa, Filipo alikuwa naye ni sehemu ya mashemasi. Filipo akateremka sehemu moja ya Samaria, akafika kule, hakuangalia kwamba mwenzangu kule kauawa, akaanza kuhubiri Injili na watu wa Samaria wakaipokea neno la Kristo. Na walipolipokea neno la Kristo, kuna mtu mmoja anaitwa Simoni. Simoni alikuwa mchawi, amewashangaza wengi. Kuna ujumbe hapo, amewashangaza wengi kwa uchawi wake na miujiza yake. Lakini alivyoona kile anachokifanya Filipo, Biblia inasema Simoni naye akaiamini Injili. Sasa Simoni alipoiamini Injili, wale watu wa Samaria hawakupokea Roho Mtakatifu. Baadaye wale mitume wakatuma tume, wakaja kuwawekea mikono, wakaweka mikono juu ya wale watu wapokee Roho Mtakatifu. Wakapokea, wakapokea. Simoni alipoona akatoa fedha ili na yeye apokee kipawa cha Roho. Ndipo Petro akamwambia maneno haya ambayo nataka uyasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 21.
Enda mpaka 24.
Inasema, huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyosema hata moja.
Haleluya. Simoni aliamini Injili, alikubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na alivyoambiwa kukiri akakiri kabisa Yesu ni mwana wa Mungu, akabatizwa. Ila ilipokuja kipengele cha kupokea Roho Mtakatifu ili aweze kuamshwa, kama tulivyoona kwenye somo lililopita kwamba aweze sasa kukimbiza elfu kama wenzake walioamshwa, ambao waliweza kukimbiza elfu katika siku moja, wakabatizwa watu 3,000. Na tukagawanya tukaona kwamba mmoja alizalisha watu 25 kwa siku. Ili atimize watu wake 1,000 alihitaji siku 40. Simoni naye ameamini, lakini ilipokuja kipengele cha kupokea Roho Mtakatifu ikashindikana. Ikashindikana kabisa. Na ikashindikana kwa sababu Petro anampa sababu, anamwambia kwa kuwa moyo wako si mnyofu, nafsi yako ina shida. Ndiyo umeamini Yesu ni mwana wa Mungu, lakini moyo wako una shida, sio mnyofu, haujanyooka. Na kwa sababu hujanyooka hauwezi kupokea Roho Mtakatifu. Alafu anamwambia tubia uovu wako ukamwombe Bwana ili kama yamkini usamehewe fikra ya moyo wako. Kuna fikra unayo, ndiyo umeamini, lakini kuna fikra unayo inakuzuilia kupokea Roho Mtakatifu. Hapa anamwambia na kuona uko katika kifungo, upo katika uchungu kama nyongo, tena u katika kifungo cha uovu. Moyo wa binadamu ni kizuizi kikubwa sana katika kupokea Roho Mtakatifu, na hatuwezi kuamshwa bila Roho Mtakatifu, na tunatakiwa tufanye matengenezo, na hatuwezi kufanya matengenezo bila kuamshwa. Na ili tuamshwe lazima moyo uwe mnyofu. Sasa unaona ni kama ka formula fulani kapo. Nilipokuwa najifunza hiki nikasema ngoja nijifunze habari za moyo. Bado naendelea kujifunza kwa sababu tutakapofikia ukamilifu wa kujua moyo unakuwa tayari umeamshwa. Umeamshwa. Na ukiamshwa utaweza kutenda kila tendo jema. Lakini kaona moyo huu una siri kubwa sana. Una siri kubwa sana. Ellen White anasema moja ya elimu kubwa sana ambayo mtu anatakiwa awe nayo ni kujijua yeye ni nani, kujifahamu, kujijua wewe. Ukiweka mbali pembeni mafungu, mafundisho, weka pembeni, wewe moyo wako una mwelekeo gani? Unavutwa vutwa vipi? Unavutwa vutwa vipi? Je, ndani ya moyo wako kuna uchungu kama nyongo? Je, kuna kifungo cha uovu katika moyo wako? Je, moyo wako si mnyofu mbele za Bwana? Tubia uovu huu, pokea Roho Mtakatifu, uamshwe. Ukishaamshwa ukatende kila tendo jema. Mungu awabariki sana. Nikaribishe mtu ambaye ana mchango na nyongeza katika somo letu la leo. Somo la moyo lina vitu vingi sana ambavyo nimekuwa nikijifunza. Nikipata nafasi nyingine nitawashirikisha kile ambacho najifunza mimi. Bado sijafika kuelewa vizuri, najifunza ila bado, ila kile ulichojifunza ukishare na wengine wanaweza kukupa vitu vizuri zaidi. Mungu awabariki. Karibu. Wape mic, mwenye mic. Mchangiaji pale na mchangiaji.
Asante sana mtumishi kwa somo zuri, na hili somo naona ni kama wake up call. Ni ujumbe ni kama ujumbe ambao unatuamsha kukumbuka pale ambapo tumeharibu na tuweze kupatengeneza kwa uwezo wa Mungu. Asante sana na Mungu akubariki sana mtumishi.
Amen.
Mchango wangu umejikita katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 14.
Nasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake. Hapa tunaona neno utajiri wa utukufu wake. Sasa huu utajiri ni upi? Kwa kufanywa imara kwa nguvu. Kwa hiyo utajiri, kitu cha kwanza kufanywa imara kwa nguvu. Kitu cha pili anasema kwa kazi ya Roho wake kutia utu wa ndani. Nadhani hicho kitu mtumishi amekizungumzia, lakini nadhani ulikiita kama nafsi, kuimarishwa nafsi. Kwa hiyo anaposema kutiwa kwa kazi ya Roho wake kutia utu wa ndani, kumbe kitu ambacho ni cha kudili nacho namba moja ni utu wa ndani. Ndio maana Kristo anasema sio kimwingiacho mtu ndicho kinamtia unajisi, bali kimtokacho. Wewe, yani kile ambacho wewe unacho katika fikra zako, katika kutamka kwako, ndicho kinachokutia unajisi. Ndio maana mtumishi amesema unaweza ukaachwa peke yako, lakini kama mawazo yako yamejaa, kama utu wako wa ndani sio mwema, utaishia kutenda dhambi. Kwa hata shetani asipokuwepo bado wewe unakuwa ni mtu ambaye bado umeathirika. Kwa hiyo ule undani wako, utu wako wa ndani inabidi usafishwe na uweze kufanywa mpya. Ndio maana naona pia somo la leo linaendana na somo la asubuhi, haki kwa imani. Yaani ya kwamba sisi tunapaswa kuwa na haki ambayo inatokana na imani, na unapokuwa na haki inayotokana na imani, tafsiri yake anayekupatia hiyo haki ndiye anayekufanya kuwa mwenye utu wema kutoka ndani. Naendelea kusema hivi, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kumbe utajiri mkubwa ni Kristo kukaa wapi? Kwenye mioyo yetu, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, urefu na kimo na kina, au kujua upendo wake Kristo. Kumbe Kristo anapokaa ndani yetu tunaujua kwa upana wake, kimo, kina, lakini pia huo upendo tunaujua ambao unatoka kwa nani? Kwa Kristo. Upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Mtumishi hapa ametufundisha ya kwamba katika maisha yetu kuna baadhi ya njia ambazo tunazitenda ama matendo yetu ambayo yanathibitisha kwamba tunapungukiwa. Kwa hiyo sasa katika kupungukiwa huko hatuwezi kwenda mbinguni katika huo upungufu. Na katika somo la leo tumejifunza ya kwamba bila kuwa na utu wema ama bila kuwa na utakatifu ndani yako huwezi ukaiona mbingu. Sasa hii haina mjadala, yani kwamba mi labda nitamwambia Mungu hichi, kama leo hii tunaweza ukaenda ukapata dhamana mahakamani, lakini hii haina dhamana. Aidha uwe mwema na utu wema wa ndani au uwe na nje hapo, manake wewe kwa Mungu hauna nafasi. Kwa hiyo tuepuke ile hali ya uvuguvugu, isipokuwa tupige magoti tumrudie Mungu atusafishe na tuwe na ule utakatifu ambao umetajwa kwenye kitabu cha Waebrania 12:14 ya kwamba bila huo utakatifu hakuna atakayeiona nini? Mbingu. Asanteni sana.
Kuna huyu alitangulia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru mwalimu pale ulikuwa unahubiri, kuna vitu umeviamsha akilini mwangu, mafaili umeamsha. Sasa kidogo nilikuwa nakusikiliza kwa makini, ukanifundisha na kunifanya nitengeneze swali. Mimi sina nyongeza wala sina mchango, nataka tu nitengeneze swali.
Karibu.
Swali la kujitafakarisha, kwa sababu na mimi nimeenda kukosa majibu. Hapa kwenye Biblia nimekusikia ukiwa unafundisha tuombe sana, tujitahidi kuomba Bwana Yesu Kristo atutakase miili, nafsi na roho zetu.
Nasomaga haya maandiko sana, lakini hili naona kama nakuaga nalipita pita au naliruka. Maandiko machache sana Biblia hii nzima ukifuatilia hayazidi matatu hata mawili kwa bahati sana. Limetaja nafsi, roho na mwili, machache sana. Na mimi waga nikisali nikiombeaga kanisa, nikisali nikiombeaga familia yangu au mimi mwenyewe natajaga tu roho na nafsi, lakini leo nimeona roho, nafsi na mwili. Nikasema niombe hapa kidogo unieleweshe, kwa maana ukiangalia sehemu nyingi sana Biblia inakuwa kama ina apart nafsi na mwili vinaendana, afu roho ni kitu chingine, lakini hapa vimekwenda kwa pamoja, nafsi, roho na mwili. Ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza 5:23 ulioisoma mwanzoni, inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na tenzi kiunganishi roho zenu, akasema roho zenu na tena miili yenu. Hoja yangu ilikuwepo hapo, nilikuwa ninaomba niweze nikaeleweshwa hapo zaidi, kwa sababu ukiangalia maandiko mengi yanapeleka kama nafsi, nafsi na roho ndo tofauti, lakini nafsi na mwili vinaenda sambamba.
Roho.
Mfano ukisoma 12, ukisoma 12 Warumi, ukiangalia 12 Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza na Warumi 6:16, unaona kama vinashabiana.
Mwenye majibu?
Na mimi mwanzo nilikuwa najua nafsi kwamba ndio mwili huu.
Basi ngoja wakujibu.
Lakini ukiangalia pia
Swali limeeleweka, ngoja wakujibu. Mpe Kevin mic.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Kama nimeelewa swali lake, nataka kuvijua hivi vitu mbona huwaga vinatajwa, kwani vina tofauti gani? Si ndio maana yake? Lakini inabidi turudi kwenye uumbaji. Kwenye uumbaji hapo kuna haya naitafuta. Mwanzo 2:7 inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa vyote ambavyo anavyovisema vishatajwa hapa kwamba cha kwanza kuna mtu amefanywa kwa mavumbi ya ardhi ambayo tunajua ndo mwili, akampulizia pumzi ya uhai, akampulizia pumzi ya uhai ambayo tunaamini ndo roho, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kuna mwili, kuna roho, alafu kuna nafsi. Nafsi ni muunganiko wa mwili na roho, ndio unatengeneza nafsi, kwa maana ile person ndio inatengenezwa kwa kutumia mwili na roho, kwa sababu nafsi haipo pasipo mwili na roho. Kwa hiyo mwili na roho ndio unaotengeneza nafsi. Yaani Mungu anaposema Mungu mtu akawa nafsi hai, ina maana kile ambacho kinampa uhai pamoja na mwili na roho ndio hiyo inaitwa nafsi, lakini hakuna kinachoitwa nafsi isipokuwa lazima kuwe na mwili na roho. Na ndio maana tunaposema kwamba hakuna Mungu roho, ukisema Mungu roho umeshaipa nafsi, lakini sasa ili iwe nafsi iwe na roho iwe na mwili. Sasa hakuna roho wa roho, na ndio maana tunakataa kwamba Mungu roho hiyo hayupo, ila kuna roho wa Mungu ambaye ndiyo roho wake yeye Mungu. Na ndio maana hata mwanadamu ili awe nafsi lazima kuwe na muunganiko wa roho na mwili. Nadhani nitakuwa nimejibu hapo, kama kuna mwingine ataongeza.
Asante. Kuna mwingine ananyongeza? Karibu.
Asante sana. Na mimi nimebarikiwa na somo la leo, lakini pia ulipoanzia kuelezea kuhusu moyo, nahisi hili somo umelisema kwa ufupi, na mimi ninalo kwa jina la Two Natures. Lilielezewa na mwaka 1957 na mtumishi mmoja anaitwa Dr. Fries, one of the pioneers wa SDA. Vivyo hivyo nikakumbuka fungu ambalo, kwa hiyo nitashare na wewe hiyo hilo fundisho la moyo. Lakini nikisoma katika kitabu cha Warumi 7 mstari wa 18, Paulo anasema maneno haya: kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda hilo jema sipati. Paulo alikuwa anafanya miujiza, Paulo amehubiri Injili, lakini mpaka anasema hii kauli, ina maana amejitambua yeye ni nani. Na hilo ndo wito wa sisi leo tunaporudi majumbani au tunapoendelea na kazi zetu za hapa na pale, tujitambue sisi ni nani.
Ina maana ukishajitambua ni nani, ni rahisi kukaa na yale mazingira ambayo yatazidi kuchochea hayo matakwa yako. Kuna wengi ambao tabia zilikuwa sio nzuri hapo mwanzo, lakini zile tabia hazijaondoka kwa sababu ndo hicho kilicho ndani mwako. Marafiki ndo wale ambao walikuwa wanakupelekea kuwa na hiyo tabia, walikuwa wanazidi kuchochea, walikupenda kwa sababu ya hizo hisia, walikupenda kwa sababu ya yale ile iliyo dhambi. Sasa kuna maana gani tena kuwa kufungamana nao watu tena? Kuna maana gani kufungamana na yale mawazo tena au vichochezi vile ambavyo vinakuza? Kwa hiyo tutambue na tujitambue, alafu tuweze kuishi maisha mpendezayo Kristo. Asante sana, na nitashare kwenye group hilo fundisho ili tuweze kuelewa zaidi. Asante.
Asante. Mbarikiwe sana kwa somo la swali la Bwana, majibu yaliyotolewa. Mungu awabariki, na labda niongeze na mimi, tunatakiwa kufanya matengenezo kwenye nafsi, kufanya matengenezo kwenye roho na kufanya matengenezo kwenye mwili, kwa sababu hivi vina vitu vitatu, kama vinaungana hivi ndio vinamtengeneza mtu. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5, nikijibu swali lako, sura ya 5 mstari wa 17, nianzie 16, inasema hivi: basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. 17 anasema kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho. Kwa kuna roho afu mwili unashindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Kufanya mnayotaka nyinyi kina nani? Na mwili unapingana na, alafu wewe sasa huwezi kufanya unachokitaka, sababu mwili unataka hiki, roho inataka hiki, sasa wewe unataka nini? Umeona? Sasa mara nyingi kama walivyosema, nafsi inafungamanishwa na mwili kwa sababu kubwa moja kwamba nafsi na mwili ni vitu ambavyo ni vya kwako moja kwa moja. Roho ni uweza wa Mungu, uhai wa Mungu. Sawa? Sasa roho ndio maana katika kuuelewa roho inatokana na kile unachoamini. Yaani ni external. Yaani kitu kinakuja kinaingia katika akili yako na kiamini. Ila nafsi ni wewe jinsi ulivyo, mvuto wako wewe ulivyo. Mwili huu, mwili namna ulivyokaa kibiolojia, kuna hisia nyingi sana. Yaani kibiolojia. Ndio maana tunafanya matengenezo ya mwili kwa sababu kuna vitu ambavyo hapo ukila hapo, nasikia bwana nani? Kuna vitu ukila hapo hapa hatukai na wewe. Sasa tukija tunaweza kukuletea kinywaji hapa tukakupa ta. Sawa? Moyoni mwako umelizia kabisa uko vizuri, upo kanisani, roho yako imeridhia, lakini kwa sababu tumekunywesha kitu tumeaffect mwili. Automatically roho na nafsi vinafanya vinaathirika. Sasa unaweza isiwe hiari yako, yani nafsi haijalizia unywe hicho kitu, ila umenyweshwa. Sawa? Mfano pombe, mtu umepigishwa pombe hivi kwa asili. Sawa? Hiyo sio nafsi. Hiyo kilichoathiriwa nini? Ni mwili. Lakini mwili kwa sababu umeathiriwa unaenda kuaffect nini? Nafsi. Na ukiaffect nafsi unaanza kushindana na roho. Sasa inategemea roho, katika roho kuna nini? Hasa katika roho ni mafundisho. Mafundisho uliyoyapokea, ile imani uliyoipokea ndio inaweza ikudefeat mwili. Ndio maana nikimalizia fungu langu dakika moja, hatuishi kwa sheria za Wamedi na Waajemi.
Ni muhimu kuzingatia muda.
Ndio, namalizia sawa. Dakika moja. Wagalatia hiyo, sitaki niiache hapo. Mtumishi ameuliza swali la muhimu sana. Wagalatia hiyo 5 sitenda mstari wa 24 anasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho. Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Mungu awabariki. Amen.
Amina. Asante mtumishi kwa hubiri zuri.
Mungu akubariki sana, ila nasisitiza wahubiri wetu watakaofuata waache muda maswali na majibu mkubwa tu, kwa sababu pia sisi wenyewe tunakuwa na vitu huko. Asante sana mtumishi Byabato. Asante sana. Sasa ungeweza kutuombea au kushukuru kwa ajili ya neno, afu kisha nimkaribisha atakayeombea chakula cha kimwili. Karibu.
Basi tupige magoti tuombe. Unastahili sifa Yawe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unastahili heshima, unastahili utukufu, uweza ni wako, mamlaka ni yako na nguvu ni zako. Umetawala jana, leo na hata milele. Hakuna lolote linaloweza kupingana na wewe wala kushindana na wewe, kwa sababu wewe ulikuweko na uko na utaendelea kuweko. Kwa kupenda kwako wewe ulituosha katika damu ya mwana wako Yesu Kristo na ukatustahilisha kuitwa wana wako. Baba, tunasihi na kuomba yule Roho anayeamsha mioyo yetu akatuamshe. Ikiwa miili yetu inakuwa inapingana na Roho wako na nia zetu ikiwa sio minyofu mbele zako, Baba, kama wana wasio haramu usitunyime mapigo, ili hata kwa mwili uadhibiwe, lakini roho iokolewe. Katika jina lake Yesu Kristo tunaomba, amen.
Asante mtumishi.